Uhusika wangu nilikuwa kama mama ambaye nilikuwa katika ndoa kwa muda mrefu, nikashindwa kupata mtoto, lakini hatimaye nikaweza kupata mtoto. Na hiyo inaelezea jinsi mtoto wa hatima ilivyo. Mi ni mtu ambaye ninaamini kabisa na ninaamini kwamba maombi yanatenda na yanafanya kwa wakati wake. Ila nilikuwa nafanya vile ili kuwaonyesha wanawake wengine ambao hawajaweza kuwa katika level ya maombi, nilikuwa nawafundisha na kuwaonyesha ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakafanya maombi. Kikubwa yani nilikuwa natumia nguvu kubwa sana. Na nakumbuka kuna vitu vingi vilikuwa vinanifanya yani nashindwa kuvifanya katika ile ufasaha. Sasa ilikuwa inaniwia vigumu sana. Cha kwanza kabisa ninavyokumbuka ilikuwa ngumu sana. Kwanza nilikuwa nikifikiria kwamba nadondoka, sidondoki yani ile kiuhalisia. Cha kwanza nilikuwa nafikiria, je, nikidondoka afu nikaumia itakuwaje? Ilikuwa ni sehemu ngumu sana kwangu. Uhusika ambao umenigusa sana sana kwangu ni uhusika wa Mama Dani. Sehemu ya Mama Dani imenigusa kwa kiasi kikubwa kwa sababu kuna sehemu ambazo amezipitia mpaka zikamfanya akaenda kanisani, na mimi ndivyo ambavyo imenifanya nikaenda kanisani na pia nikapokea muujiza wangu. Cha kwanza nilikuwa najiona mimi kwanza ni nani. Nilishangaa afu nilikuwa nina furaha kubwa sana. Yaani kwanza nilikuwa siamini, je, ni mimi au ni mwingine? Yaani nilikuwa mtu wa design hiyo. Sehemu hiyo imenifundisha vitu vingi. Cha kwanza nimeweza kujuana na wenzangu kwa sababu tumekutana ni watu tofauti tofauti, na pia nimejifunza kukaa pia na watu tofauti tofauti. Hiyo sini ilikuwa ngumu sana kwangu. Nilikuwa nahisi kwamba yani maybe ninapofanya hivi labda kuna vitu ambavyo naweza nikaa najifunga, afu watu wengine wanasema unajua uki-act kama umeolewa unaweza usiolewe, au unaweza ukawazuia watu wengine hata wakiona picha wanakuwa wanasema huyu dada kashaolewa. Kwa hiyo hivyo vilikuwa vinanifanya niwe na changamoto kubwa sana. Sini ya kwanza kabisa nakumbuka ilikuwa sini ya kuambiwa kwamba nita-act nikiwa kitandani. Nilikuwa mpaka naomba nasema Mungu wangu, hii sini mbona ni ngumu. Lakini kwa uwezo wa Mungu nikaiweza. Na sini nyingine pia ilikuwepo ni ile ambayo nilikuwa natoka kazini, nilikuwa natoka tu kwenye vitu vya nje, activities za nje, nikaa natakiwa ni mhug afu nimkiss kwamba nionyeshe mapenzi ya dhati kwa mume wangu. Yaani ile sini ilikuwa ngumu sana. Mama mkwe kwa jinsi mimi ninavyoweza kumuelezea katika sehemu ambayo tumeicheza, mama mkwe ni mtu ambaye alikuwa ni mkali sana. Swala la kwanza alikuwa ikifikia kwenye swala la mtoto, yani alikuwa anaongea sana. Yaani mpaka ile swala la urafiki mimi na yeye linakufa kabisa. Na nilikuwa nakosa amani. Kwa hiyo ni mama ambaye anajituma, afu hataki familia yake iwe ya masiara masiara. Cha kwanza kabisa mama alikuwa anatufanya kwamba, yani kwanza especially kwa mimi, alikuwa ananifanya kwamba ni mtu ambaye ni rafiki wa karibu, tulikuwa tunaweza kufanya kitu pasipo kumuogopa, kwa sababu angevaa uhusika wa umama kama umama, inawezekana tusingeweza kufanya kitu chochote. Cha kwanza kitu kikubwa ambacho anatakiwa ategemee, yani kwamba ipo full package. Yani kuna mambo mengi sana katika hii filamu. Inazungumzia kwa vijana, kwa mama, kwa baba, rika yote na pia kwa watoto.